Kutoka ukanda wa pwani tuelekee Ukambani kule ambako kinyang'anyiro kikali kinatarajiwa kwenye kiti cha ugavana katika jimbo la Makueni baada ya mbunge wa Kibwezi ya Magharibi Patrick Musimba kuzindua azma yake ya nafasi hiyo. Musimba ambaye anawania kiti hicho kwa tiketi ya mgombea wa kujitegemea amesema kuwa iwapo atachaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu atahakikisha kuwa ameangazia suala la maji na mtandao wa intaneti. Musimba ameshinda mara mbili katika kiti cha ubunge cha Kibwezi ya Magharibi akiwa mgombea wa kujitegemea. Kiti hicho cha ugavana kimewavutia seneta wa sasa Mutula Kilonzo Jr., mfanyabiashara David Masika, Emmanuel Mutisia wa chama cha UDA na Anderson Kaloki ambaye ni mwanajeshi mstaafu.
National Treasurer, who officially we want to give to you to walk with you throughout the whole of Makueni from today, as your deputy governor, Makueni County.
Yes.
Sasa kuanzia leo nyinyi mtembee ndani ya Makueni, na tuna baraka, mna baraka ya kanisa, mna baraka ya Mungu, na sasa mna baraka ya walimu.
Pahali tuko, nataka kuongea hiyo ICT hubs nilisukuma because the next frontier ya pesa, the next creation of wealth, hii kitu mnasikia inaitwa 5G. Ukisikia vile inapiganiwa na inafinyiliwa, 5G ndio the next level ya pesa. So Makueni County lazima tuwe connected to the internet. Mambo ya teknolojia ya masimu ya kila kitu, sisi tutakuwa mstari ya mbele. Utajiri hiyo unasikia ya huko Uingereza na wapi ndio itakuwa ya hapa.
Sababu kitu ya kwanza, huku kwetu kuna shida, watoto hawasomi. Kuja uangalie darasa zile wako nazo, alafu uje uangalie mwanasiasa zile pesa ambayo ameharibu akifanya rali zake. Haki kusema kweli, sisi maskini tunadanganywa. Lazima sisi maskini tuwe werevu. Wengine wanakuja na kama kilo moja ya mahindi wanakupea, ama wanakupea pesa ndio wapigie kura. Kwa hivyo mwananchi, mimi ninakuomba, mahali unapiga kura yako uangalie unapiga wapi, usiangalie pesa ama uangalie zile rali hao wanafanya. Nia zao ni watunyang'anye kile ambacho tuko nacho.
Mtazamaji, turejelee taarifa yetu hapo awali kuhusiana na swala la afya kwenye ile chanjo ya rotavirus ambayo ilikuwa ni taarifa ambayo sio, lakini kiuhakika ni kwamba sasa Wakenya wana kila sababu ya kutabiri.